Tarehe 31 ya mwezi wa kwanza tunafunga mwezi wa kwanza. Hongera kwa kufunga mwezi huu, na karibu sasa tusikilize tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu la kutujenga tunavyoingia katika mwezi huu wa pili. Tafakari yetu tunaipata katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 24 aya ya pili ya 9 hadi ya 17. Tunaendelea na shule kutoka kwa Daudi mfalme ambaye aliandaliwa kuweza kuwa mtu wa vita na alipaswa kuweza kuwa na watu wake katika swala zima la mapambano. Akaamua kujistarehesha, kupumzika. Akaingia kutenda dhambi mbaya ya kutembea na mke wa mtu na baadaye akamuua mume yule wa mtu. Matokeo ya dhambi hiyo ilimpelekea vita ndani ya familia ikaibuka. Watoto wake wakaanza kufanya uzinzi wao kwa wao, kaka na dada. Na baadaye mwanaye Absalom akaibuka kutaka kuweza kumuua baba yake hadi amekimbia. Akamlilia Mwenyezi Mungu na baadaye Mwenyezi Mungu akamuokoa katika huo mtego mbaya wa kuuawa na mwanaye Absalom. Kitendo cha kuanguka katika dhambi, alijikuta Daudi ameingiwa na hofu. Hakuwa mtu wa kuogopa. Usisahau kwamba alishakiri katika Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na akazungumza pia katika Zaburi ya 27, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Hakuwa mtu wa kuogopa. Hofu ikamkamata, akajiona kwamba Mungu amemwacha. Akaanza kutegemea nguvu kupitia watu wake, na anaamua kufanya kitendo ambacho ni kibaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu, kitendo cha sensa, kuhesabu watu waliokuwa nao, ili sasa wale watu waweze kuwa msaada kwake, wale watu aweze kuwatoza kodi, ili aweze kushinda vita kwa maadui zake. Ndivyo ilivyo katika safari ya maisha. Kuna nyakati Mungu alikuwa pamoja nasi, nyakati za mafanikio tukatenda dhambi, tukamwacha Mungu. Na kile kitendo cha kutenda tu dhambi, na ile dhambi inaondoa utukufu na uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu, tunajiona kama Mungu ametuacha, na huwa tunaanza kutafuta msaada kwa binadamu. Nani ana uwezo wa kunisaidia mimi katika nyakati hizi? Dhambi hiyo ya sensa, Mwenyezi Mungu akamtuma nabii kwamba umefanya dhambi hiyo ya kuhesabu watu, sasa utapata adhabu kubwa. Akaambiwa achague adhabu tatu. Ya kwanza, njaa ya miaka 7. Ya pili, apigwe mbele ya maadui zake kwa muda wa miezi 3 akiwa anakimbia, akiwa anafuatiwa. Na ya tatu, ugonjwa. Daudi akaamua katika maisha yake akasema, kuliko niangukie mikononi mwa binadamu, ni heri nianguke mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu yeye ni wa rehema. Na kuanzia hapo basi ndipo ikaanza ile shule ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Daudi anaamua kufanya maamuzi magumu, nianguke katika huruma ya Mwenyezi Mungu. Na baada ya kufanya maamuzi hayo, mkono wa Bwana ukawa mkubwa sana, watu wengi walikufa. Lakini Bwana kwa kuwa ana rehema nyingi aliweza kumwokoa Daudi, kama alivyosema, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, nisianguke katika mikono ya wanadamu. Fundisho katika maisha, utakapoanguka katika dhambi ambayo mara nyingi wanatupelekea hofu. Hofu hii shetani anaiweka sana ndani mwetu nyakati tumeanguka katika dhambi, kwamba ulikuwa unajifanya unasali, angalia umeanguka katika dhambi, Mungu hayuko pamoja na wewe. Tunaanza kukimbia katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unakaa kanisani benchi la kwanza, unahama, unaanza kukaa benchi la pili, baadaye katikati, baadaye nyuma, baadaye unapotea. Ulikuwa una moyo mweupe wa kuweza kukutana na watumishi wa Mungu, unaweza kuwakwepa, hukutani nao, simu zao unakwepa kwa sababu umeanguka katika dhambi. Daudi alisema baada ya kuweza kuanguka mikononi mwa binadamu, afadhali nianguke mikononi mwa Mungu. Usiache kukimbilia huruma ya Mwenyezi Mungu. Mungu amesema kupitia Mtakatifu Faustina kwamba waambie wanadamu kwamba dhambi zenu ni ndogo sana ukilinganisha na ukubwa wa huruma ya Mungu ambayo ako nayo. Yaani huruma ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko ukubwa wa dhambi ambazo tuko nazo. Daudi aliangukia mikononi mwa Mungu, Mungu mwenye huruma, na Mwenyezi Mungu akamhurumia Daudi, na ile tauni ambayo ilikuwa inaua watu ikaisha. Na anapokutana na malaika ambaye alikuwa ameamuliwa kuweza kuharibu lile taifa, Daudi anazungumza, anasema ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, si kondoo hawa. Anasimama Daudi akiwa wazi, akiwatetea watu wake. Anasema niadhibiwe mimi na familia yangu, sio watu hawa. Anakiri uovu wake, anaungama dhambi zake. Mungu unihurumie, upotovu wangu umekuwa ni mkubwa. Ni nyakati za kukimbilia huruma Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki ambacho tumeanguka katika dhambi. Huruma yake ni kubwa zaidi kuliko ukubwa wa dhambi zetu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.